Wewe ni hodari wa kutosha, usumbufu wangu wa kuchoka. Makosa nifanye mie, unanikanya isipotee, haujawahi nichoka, badala yangu makosa. Oh mama, mama, mama yangu, upendo wangu kwako sitaweza linganisha na kitu chochote. Nakukosea, upendo wangu kwako sitaweza linganisha na kitu chochote. Nakukosea, nakupenda mama, nakuheshimu mama, nakupenda sana mama. Oh mama, nakupenda sana, nakuheshimu mama, nakupenda mama. Oh mama, ale mama, mama.
Akina mama oye! Kwa kweli mimi kama nilivyojitambulisha mwanzo, kwa majina naitwa Siraji Yusuf Masasi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa Jumuiya ya Wazazi, nikitokea kata ya Kwembe, jimbo la Kibamba, wilaya ya Ubungo. Nimekaribishwa hapa kuwa mgeni rasmi kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye kwa bahati mbaya hakujaliwa kufika, ambaye alikuwa ni mstahiki meya. Kwa kweli ndugu zangu wakina mama, sisi jumuiya ya wazazi tuna misemi yetu, tunasema hivi: akina mama ndiyo kila kitu, akina mama ndiyo mlio tuzaa sisi. Tunasema hivi, tumekaa tumelala matumboni mwenu miezi 9 mpaka mwaka mzima, lakini tumezaliwa bubu, tumezaliwa kiwete, tumezaliwa kipofu, tumezaliwa kiziwi. Katika ngazi hizo zote ni ninyi wazazi ambayo mmepatia shida na sisi. Ndio maana tunasema akina mama ni zaidi ya akina baba. Wakina baba mnasemaje? Katika ngazi hizo zote hizo ni mama huyu, ni mama hawa. Hata kusomesha mtoto, mama alisema, alimfundisha mwanaye akamwambia, sema baba huyo, baba, baba. Unaingia unashangaa, unasema ah, kumbe mwanangu ananijua mimi baba yako. Uongo kweli? Lakini mwalimu ni mama. Kutokana na hilo, leo hiyo huduma hiyo mnayoitoa Tanzania nzima, tunasema hivi, tunaishi kwa kula na bila kula hatuwezi kuishi. Kwa hiyo nyinyi akina mama lishe, ninasema Mungu awazidishie, mzidi kuendelea na kwa mwendo kasi katika swala hili zima. Tunawategemea akina mama, mnatosha, na ndio maana leo tunaongozwa na ninyi. Samia, rais wetu Samia Suluhu Hassan, simama, wote tunakubali. Akina mama oye! Kwa kweli ndugu zangu, wageni waalikwa, meza kuu, wote kwa ujumla wenu, mimi nimetoshelezwa na watoa mada. Polisi kata alikuwepo hapa, ameeleza ni nini jukumu letu sisi kama wazazi. Jukumu letu akina wazazi sie ni kuwalea, ni kukemea vijana wetu wa leo ambao wanachepuka kuliko maadili ambayo wamefundishwa na wazazi. Uongo kweli? Kwa hiyo tuwe macho katika hili. Kwa kweli akina mama bado mna kazi kubwa ya kuendelea kutulea ili tuweze kulinda taifa letu. Kinyume na hicho, taifa litamomonyoka sana na hasara ni yetu. Lakini katika risala nimeona Mengi ambayo mmenena na ambayo mnakusudia kuyafanya. Mimi kwa kweli sikuwa nimejiandaa katika hili, lakini ninaweza nikasema mimi pia nimejifunza mengi kutokana na hadhara hii na kongamano lenu hili, na ninawatakia kila laheri na muendelee kudumisha, na sisi wote tutakuwa nyuma yenu kuwasapoti ili jambo lenu liweze kusonga mbele. Kwa kweli nitamuomba mwenyekiti mwenyeji ili risala afikishiwe mstahiki meya ili aweze kulifanyia kazi, kuweza kuwatia moyo akina mama hawa na mambo yao na majambo yao waweze kufanikiwa. Sina mengi ya kuweza kuongea na muda mmekuwa hapa tangu asubuhi sana, tumeona mengi, tumejifunza mengi, wengi wamenena, daktari ametoka sasa hivi na makundi mengine tofauti tofauti. Kwa kweli wametia hamasa, na wote tuzingatie kuona ni jinsi gani tutayafata na kuyatekeleza. Kwa hayo machache, mimi nawashukuruni sana kwa ujumla wenu, ninawapenda sana, asanteni sana.
Asante sana mgeni rasmi, mzee wetu. Kama ulivyosema unanikabidhi risala niifikishe, niwathibitishie wananchi na Tiffah Entertainment, mstahiki meya wetu ni mwelewa, mwenye kuzingatia, kwa kuwa anatokana na Chama cha Mapinduzi, na sisi Chama cha Mapinduzi kama maharage tumepikwa kwenye chungu kimoja, wote tumeiva, kwani kwenye maharage ya chungu kimoja ukilionja moja unasema maharage haya yameiva.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unatuona, tuko katika viwanja vya Bandari Tandika, na leo kama unavyoona wananchi wamejitokeza wengi, mama lishe, baba lishe, lakini ukiangalia pia kuna mtoto kwanza, na niko na mkurugenzi wa Tiffah Entertainment ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Tiffah Entertainment, na ana mengi ya kuweza kutueleza kwa nini leo tuko hapa na amejiandaaje na mambo mengi ambayo yanaendelea hapa pamoja na changamoto ambazo amepitia kuweza kukamilisha siku ya leo.
Asante sana, nashukuru. Naitwa Latifa Habibu Masasi, mkurugenzi wa kampuni ya Tiffah Entertainment. Nasema nimeamua kuandaa tamasha hili kwa ajili ya kina mama kwa sababu ukizingatia tuko kwenye siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo kwenye siku ya mwanamke duniani mimi napenda kumweka baba, mama na mtoto pamoja. Sasa leo ndo siku ya kilele chetu kwamba tunataka kina mama wote wanaofanya biashara za mama lishe, wanaotengeneza sabuni, wasijione wanyonge kwamba ni biashara ambayo haina uhakika. Watu wametoka huko mpaka wamefikia huko. Mimi mwenyewe nimeanza kwenye biashara ya mama lishe, kutengeneza maua, kuuza vitambaa, kila aina ya biashara. Lakini mpaka hapa namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwa na biashara yangu, nimeweza kuwa na kampuni yangu ambayo naimiliki mimi mwenyewe, na nimeweza kuwa na kina mama wengi. Mpaka sasa hivi nina kina mama karibu 10,800 ambao wako mikoa yote ya Tanzania. Napita kuwaelimisha kuhusu mama lishe na kwamba wasikate tamaa ya biashara yao ya mama lishe.
Na ni changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati wa kuandaa tamasha hili la mama lishe?
Kwa kweli changamoto ni nyingi sana sana, lakini sijaweza kukata tamaa kwa sababu nimekuwa nikikatishwa tamaa mara nyingi. Unaweza kupata ukaidiwa na mtu kwamba atakusaidia kitu fulani wakati wa tamasha, lakini ikafika kipindi anakwambia kwamba atakupatia, ukakuta kile kitu unatarajiwa kupata imekuwa bahati mbaya hukupata. Unafika sehemu kitu ni leo, muda huo unaweza ukaambia nilichotaka kukusaidia hakikuwezekana. Kwa hiyo huwa najiandaa, nishapata hii zaidi ya mara 4 mara 5. Kwa sasa hivi nimeamua kujiandaa na kuwa nishajipanga mwenyewe. Kwa hiyo sehemu inayokuwa dakika 2 naweza kutatua matatizo yangu na tamasha langu likaendelea. Kwa kweli sijawahi kufeli katika hili.
Okay, kuna issue ya baba lishe pia nimesikia. Kwa upande wa baba lishe hii ikoje?
Upande wa baba lishe niko na baba lishe vizuri sana. Baba lishe wangu wamechangamka na leo wapo wengi hapa, na wao ndo wanapika chakula wanawauzia akina mama.
Ukiona tunaelekea kwenye siku ya mwanamke, tumewaambia wao ndio watupikie sisi.
Na pia uko na programu ya Mtoto Kwanza. Hii ni programu ya namna gani?
Programu ya Mtoto Kwanza, nimeona kwamba tukiwa kwenye tamasha kama hili, baba yupo, mama yupo, tumeona na mtoto tuwe naye pia. Tunaona na mtoto tuwe naye pia. Tuna kwenye hii ya mtoto nimejiandaa sana kwa sababu kwanza hapa tuna watoto ambao ni yatima, ambao nimekuwa nikiwaambia mama lishe kila baada ya wiki mtu anajitolea kama ni sabuni, kama anatoa shilingi 1000, 3000, 4000, 5000, tunachanga tunanunua vitu vidogo vidogo vya kuwapelekea watoto. Ambavyo sasa hivi hapa tumekusanya kuna vitu pia midori nini, na kuna watoto ambao walishindwa kulipa ada, tunachangishana, tunawalipia kupitia hao mama lishe. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimeweza, na watoto tunao leo hapa tumewaletea, utaona wanacheza, mwingine anakuambia nimeenda bichi kuogelea, lakini hapa sio bichi. Nadhani tuko kwenye viwanja vya bandari, lakini watoto wakiwa hapa wanajiona kama wako bichi.
Haya, asante sana. Tutapata nafasi ya kutembelea mabanda mbalimbali ambayo yako hapa. Naona hata wakina mama wako pale tayari kwa kuweza kupima, na tuseme bado tuko pamoja na tutarudi tena kwako.
Asante sana, nashukuru.
Niko katika banda la uchangiaji damu katika hii tamasha la Tiffah Entertainment, na niko na baba ameweza kujitokeza na kuchangia damu.
Kwa jina naitwa Thomas Williard Mnonduma, ni mwenyeji wa Tandika Tamla. Mimi ni babalishe, mjasiriamali mdogo mdogo ninaopenda maendeleo, na maendeleo haya nimeyaona baada ya kuwa na ushirikiano na Aunty Latifa kutuelimisha wafanya biashara wadogo wadogo tuende kwenye muamuko wa kisasa. Tumekubaliana, tumekuwa kikundi kimoja, sasa hivi tumesajili rasmi, tupo katika kikundi cha Bamako ambayo tunapatikana Tandika kwa Mpochea, babalishe, mamalishe na wafanyabiashara wadogo wadogo. Tuko timamu na tumekubaliana kwa hilo.
Naona umejitokeza pia kuchangia damu. Ni nini kimekugusa mpaka ukaamua kuchangia damu?
Hii kuchangia damu, kwanza mvuto wa huyu aliyoandaa shughuli. Huyu ni mama wa watu, tunamkubali, hatuangushi. Pia kwenye majambo yake na sisi tunapenda kushirikiana naye. Alivyoandaa ile tamasha, alikuja akatualika vikundi vyote, ni mkoa wa Dar es Salaam mzima, sehemu mbalimbali tumekuja. Sasa kuja kwa huku tumekuta vitu kama hivi: kupima meno, kupima saratani, kupima afya yako, pia kuchangia damu. Tunajua kuna wagonjwa wengine ambao wana mapungufu ya damu na familia zao huenda hawana uhakika wa kuweza kutimiza zile nani zote za kuweza kufanikisha damu. Kwa hiyo kajiona kwamba afadhali tuchangie ili na wao wapate usalama, ili kesho na kesho kutwa wanaweza wakawa katika kikundi cha mamalishe na akawa kwenye kikundi changu pia nikafurahi zaidi. Kwa hiyo ninachangia damu kwa kujua kabisa umuhimu wa damu ni upi na madhara ya kutokuwa na damu na yafahamu. Kwa hiyo naamua kuchangia damu kutokana na mapungufu ya wenzangu ambao waliopungua damu waweze kupata damu ili tuweze kushirikiana kwa maisha yajayo.
Kwa jina naitwa Justina Zakayo Mbile, niko kwenye kitengo cha damu salama Temeke Hospitali. Tumekuja hapa kwa ajili ya ukusanyaji wa damu. Kama ambavyo tunajua kwamba damu ni muhimu sana na tunahitaji sana, kwa sababu wapo wajawazito ambao wanajifungua wanapoteza damu nyingi, wapo wanaopata ajali, wapo watoto hasa wale wa sickle cell wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo uhitaji wa damu ni mkubwa sana. Kwa hiyo leo tumefurahi sana pia kuwepo eneo hili kutokana na kwamba tutapata damu ambayo itawasaidia ndugu zetu ambao wanapoteza damu. Na ningependa sana katika jamii ambayo imehudhuria hapa wajue umuhimu wa damu, waje wachangie damu ili tuweze kuokoa maisha.
Una lolote la kuambia wananchi ambao wanakuangalia kuhusiana na elimu ama ushauri kuhusu utoaji ama uchangiaji damu?
Ningeshauri jamii kuja kuchangia damu. Zamani watu walikuwa wanaogopa sana kuja kuchangia damu, anahisi labda akichangia damu anakufa, mwingine anasema kichwa kitakuwa kinaniuma sana nikichangia damu, lakini hakuna effect yoyote kwenye kuja kuchangia damu. Kichangia damu ni faida sana, hasa hata kwako wewe kwanza, kwa sababu unaokoa maisha ya watu, na kingine pia inakusaidia kujua afya yako.
Kwa mfano wanaume kila baada ya miezi 3 anachangia damu, anakuwa yuko vizuri kwa sababu anapokuja kuchangia damu kuna vipimo ambavyo vinafanyika na vinafanyika ni bure. Tutacheki HIV, homa ya ini, grupu la damu na magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kila baada ya miezi 3 anapokuja kuchangia damu inamsaidia yeye hata kiafya pia. Kwa hata afya ya akili pia anaweza kaa vizuri kwa sababu kila muda anajua kwamba afya yangu iko vizuri. Na kwa wanawake pia kila baada ya miezi 4 anakuja kuchangia damu. Kwa hiyo vile inamfanya hata yeye mwenyewe kiafya kuwa vizuri. Kwa hiyo ninawashauri sana kuja kuchangia damu kutokana na uhitaji wa damu tunaohitaji.
Kwa majina mimi naitwa Inspector Blandina, nipo dawati la jinsia na watoto Chang'ombe. Ninapozungumzia dawati la jinsia ni chumba maalumu ambacho kimewekwa na kimetengwa ndani ya jeshi la polisi. Lakini lengo kubwa ni kutoa huduma zinazohusiana na unyanyasaji, na kingine ni kuzuia makosa yote yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Na tunaposema dawati la jinsia, tunazungumzia dawati la jinsia kwa sababu lina askari maalumu ambao wamepewa mafunzo kuhusu masuala mazima ya unyanyasaji. Unajua unyanyasaji upo mwingi sana, kwa hiyo kuna askari maalum. Ninaposema askari, sio kwamba kila askari anaweza kushughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Ni wale askari ambao wamepewa muongozo na mafunzo maalumu ya kushughulikia unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kupokea masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Ndio maana ukifika pale mapokezi ukisema kwamba mimi nimebakwa, mimi nimelawitiwa, mimi nimetelekezewa watoto, mimi nimepigwa na mume wangu, hawatakusubirisha pale, watakwambia nenda dawati la jinsia na watoto. Hiyo ndio maana nzima ya dawati la jinsia na watoto.
Watu wengi wamekuwa na hofu ya kupeleka matukio haya moja kwa moja katika vituo ama niseme katika dawati la jinsia na watoto. Je, una nini cha kuwashauri wananchi ambao wanapata matatizo ama majanga lakini wanashindwa kufika katika dawati la jinsia na watoto?
Na waambia wasiogope, dawati la jinsia ni la kwao. Lakini watoto siku hizi hawana hofu. Hawana hofu kabisa. Utakuta wazazi wanaogopa, lakini watoto tumeshawapa elimu. Tunapita kutoa elimu tangu chekechea mpaka vyuo. Kwa hiyo mtoto akishaona amefanyiwa ukatili, ni moja kwa moja anamwambia mzazi, yeye ndio anamwelekeza mzazi, nipeleke dawati la jinsia na watoto. Tena wengine wanasema kabisa moja kwa moja tupeleke kwa Afande Blandina, kwa sababu unapita kuzunguka kila sehemu kutoa hiyo elimu ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo watoto wanaelewa sana kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Na sasa hivi wazazi wengi hawana hofu kwa sababu wanapata elimu, hususan Temeke. Najitahidi sana kutoa elimu kiasi kwamba nimewatoa wazazi hofu. Yaani ni kwamba wenyewe ndio wanashindwa kwa sababu wanaendekeza ule undugulization, wamewaweka watoto wao kwamba ni vitega uchumi. Yaani anajua kwamba mtoto wangu akishafanywa unyanyasaji hilo ni dili, anaanza kuhesabu milioni hiyo, 500,000. Lakini kinyume na hapo hakuna woga wowote, wanakuja wale ambao wapo kwa ajili ya kuungana na sisi bega kwa bega kupata hizi huduma za unyanyasaji wa kijinsia. Otherwise ni wale ambao wameweka watoto wao ni vitega uchumi, na hao wapo wengi ndio wanaosababisha hasa tunashindwa hasa kwenye zile kesi za unyanyasaji, kwa sababu wazazi wamewaweka watoto wao ni kitega uchumi. Mtoto wangu akibakwa milioni, mtoto wangu akilawitiwa ni milioni, mtoto wangu akifanyiwa hiki, yani wameweka in term of pesa. Ndio maana sometimes wanashindwa kuja.
Hali ya kesi za mambo ya ukatili wa kijinsia kwa Temeke, hali ikoje kwa sasa?
Hali ya kesi, unyanyasaji ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana kiasi kwamba nasema sidhani kwamba umekuwa mkubwa kwa sababu yani tuwatishe watu kwamba ni kwamba kutokana na zile elimu tunazopita kuzitoa ni kwamba saizi watu wengi wamegundua kwamba hiki nikifanyiwa ni unyanyasaji, nikifanya hiki ni unyanyasaji. Tunaposema unyanyasaji sio kwamba ulianza leo au jana. Unyanyasaji ulikuwepo tangu kipindi cha mababu zetu, lakini walikuwa hawana sehemu ya kwenda kusemea, au walikuwa hawajui kwamba hiki kinachofanywa ni unyanyasaji au hiki kinachofanya ni unyanyasaji. Lakini kutokana na zile elimu tunazotoa jeshi la polisi, ndio maana saizi watu wengi hata ukimfinya tu mtu anajua kwamba nimefanyiwa unyanyasaji. Mtoto ukimuita mchumba anajua kwamba huu ni unyanyasaji, anakimbilia jeshi la polisi. Ndio maana tunaona kesi ni nyingi kwa sababu ya ile elimu tunayozidi kuitoa.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana jeshi la polisi, hususan dawati la jinsia na watoto.
Niko katika banda linalotoa huduma ya lishe bora. Kama unavyoona kuna vitu vingi ambavyo viko hapa mezani na tutaweza kufahamu lishe bora ni nini, na yani kama ni upande wa chakula au ni zile tunasema viinilishe tu. Tutaweza kufahamu mengi kutoka katika banda hili la lishe bora. Lakini pia Nyuma pale kuna wanatoa huduma ya afya kiujumla, ikiwa vipimo mbalimbali kama pressure pamoja na uzito, vyote vinapatikana hapa. Habari za kwako?
Nzuri za kwenu.
Salama. Jitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Clara Josephat Sanga, ni mwenyekiti wa Imalilo Nutrition Educators, lakini leo tuko kwa niaba ya Manispaa ya Temeke kwa ajili ya kuja kutoa elimu ya lishe na kufanya vipimo na kutathmini hali ya lishe kwa wamama ambao ni wanajishughulisha na biashara ya chakula. Kwa ajili ni ya maadhimisho yao, kwa hiyo tumeona ni bora pamoja wenyewe ni waandaaji wa chakula, ni bora kama maafisa lishe tuwepo hapa kwa ajili ya kuwapa elimu wenyewe kwenye swala la lishe, lakini vile vile elimu hii itawasaidia hata katika uandaaji wa vyakula vyao, itawasaidia katika kuandaa chakula ambacho kitabalance makundi matano ya vyakula. Kwa hiyo tuko hapa tunapima uzito, tunaangalia na urefu wa mtu, tunatafuta BMI ambayo inaonyesha uhusiano kati ya uzito na urefu alionao, na tunamshauri atumie lishe gani. Na hapa tumekuja na product mbalimbali ambazo hizi ni bidhaa ambazo tunaandaa sisi wenyewe Imalilo Nutrition Educators, wataalamu wa elimu ya chakula ambao tumehitimu kutoka vyuo mbalimbali, kwa mfano SUA na kadhalika. Tunaandaa hizi lishe kwa sababu pamoja na kutoa elimu, kuna watu wengine wanaweza wasijue namna gani wanaweza wakaandaa. Kuna watu wengine wako busy na majukumu, wanashindwa kupata muda wa kuandaa lishe. Kwa hiyo tunaandaa lishe kwa ajili ya watoto, wajawazito, wagonjwa, wamama wanaonyonyesha na wazee. Tunashukuru sana kwa kuja kutembelea.
Sawa, niko na daktari ambaye yuko katika kitengo cha macho na mambo mawili matatu ambayo tutaweza kuzungumza siku ya leo. Naomba ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Daniel Hebron Ringo, ni mratibu wa huduma za macho manispaa ya Temeke. Kwa hiyo leo tuko kwenye hili zoezi la mama lishe, baba bora na mtoto kwanza, tukiwa na zoezi la kuskrini magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya macho. Na hii ni kwa sababu tunajaribu kuangalia kwenye taarifa za wagonjwa wetu wa macho wa Temeke, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la magonjwa ya macho kwa upande wa Temeke. Lakini wateja wetu wengi wanakuwa hawaendi kwenye vituo vya serikali, wengine kwa sababu ya kuogopa gharama. Kwa hiyo tunapokuwa na mazoezi ya kufanya screening ya bure kwa wananchi wa maeneo yetu ya Temeke, kwa kweli tunapata mwitikio mkubwa sana wa wagonjwa, kubwa sana.
Wewe ukiwa kama daktari, unadhani ni nini sababu ya ongezeko la wagonjwa wa macho kwa upande wa Temeke?
Yani ni vitu vingi ambavyo vinapelekea magonjwa ya macho, ikiwemo kuna conjunctivitis ambazo zinatokana na bakteria ambao wanapatikana kwenye mazingira yetu, vumbi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna magonjwa yanasababishwa na lishe ambayo sio bora. Lakini pia kuna baadhi ya magonjwa yanasababishwa na magonjwa mengine kama pressure, sukari na magonjwa kama hayo. Lakini pia kuna magonjwa mengine yanatokana na umri. Lakini pia kuna magonjwa mengine yanayotokana na sababu za ajali. Kwa hiyo ni sababu ziko nyingi sana ambazo zinapelekea magonjwa ya macho. Lakini kwa Temeke tunaona sana sana magonjwa yanayoathiri upande wa macho ni magonjwa ya kutokuona vizuri, aidha mbali, karibu au kwenye mwanga mkali.
Una nini cha kuambia watu ambao aidha wanahisi kwamba wana tatizo la macho lakini wanakuwa na hofu ya kuweza kufika hospitali?
Kwanza nawasihi waende kwenye vituo ambavyo vinatambulika kutoa huduma za macho na venye wataalamu wanaotambulika kutoa huduma za macho. Hicho ni cha kwanza. Na kwa upande wa Temeke tuna vituo vya serikali vitano vinavyotoa huduma za macho, ikiwemo Temeke Hospitali, Mbagala Rangi Tatu, Mbande Dispensary, Buza na Yombo Vituka au Malawi wanaifahamu zaidi kwa jina hilo. Hivyo vituo vyote vinatoa huduma za macho na vina wataalamu wa macho kwa upande wa vituo vya serikali. Kwa hiyo mimi nitawasihi wananchi wa Temeke wapitie kwenye vituo hivyo kwa ajili ya kupata huduma za macho kwa kweli. Hiyo tunajaribu kuzuia pia kukutana na watu ambao sio wataalamu. Yes.
Una lolote labda la kuiambia serikali, labda kwa upande wa kusaidia ama kupunguza gharama?
Yaani sisi tuipongeze kwanza serikali ya mheshimiwa kwa kujali. Tukijaribu kuangalia hata kwa upande wa vituo vyetu, vyote vina vifaa vile vya msingi kabisa vya kutoa huduma za macho.
Kikubwa ni mwitikio tu, wananchi watambue kwamba huduma za hospitali especially kwenye vituo vyetu vya serikali kwa watoto chini ya miaka 5 ni free, na zaidi ya miaka 60 ni free pia. Lakini kwa wale wenye barua za kutoka serikali za mitaa za kuwatambulisha kwamba wasilipie gharama pia, wakija tunawapa huduma bila gharama yoyote kwa kweli kwenye vituo vya serikali. Kwa hiyo tunawaambia tu wasiogope kwamba kuna gharama, hapana. Kama uko kwenye au magrupu ya serikali, ukija kwenye vituo vyetu vya serikali ni bure. Sisi tunaipongeza tu serikali kwa kuendelea kuwajali na especially kwenye upande wa vifaa zaidi.
Niko Trust Daisy. Hii ni nini?
Mimi naitwa Deogratias Kitama, ni mkuu wa idara ya masoko kutoka DKT International Tanzania. Sisi tunajihusisha na masuala ya uzazi wa mpango kwa tafsiri ya kutoa vifaa vya uzazi wa mpango.
Kuna dhana ambayo iko kwa wakina mama wengi kwamba vidonge vya uzazi wa mpango, hizi njia za uzazi wa mpango huwa zina madhara kama kansa au inaweza kasababisha asipate watoto hapo baadaye. Hii ikoje?
Nimefurahi sana muuliza swali hilo na ni swali lenye mantiki sana kwa sababu ni kweli kuna kasumba hizo. Hizo ni dhana, lakini ni dhana potofu kabisa na ni kasumba ambazo ndio zipo kwenye jamii kwa muda mrefu, na sisi kama Trust Daisy ama kama Trust Lily tumekuwa tukitumia muda wetu sana kukutana na wanawake kama hivi kuwaelezea kwamba vidonge hivi, hususan vidonge vya Trust Lily ambavyo vidonge majira na vidonge vya dharura vya Trust Daisy ni bidhaa ambazo zina viwango vya kimataifa kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, havina athari yoyote kwa kansa, na sana sana vile vile tu zinamsaidia mwanamke kuweza kujipangilia zaidi, kuweza kupangilia maisha yake.
Baadhi ya wanawake wamekuwa wakizungumza kwamba baada ya kutumia uzazi wa mpango wamekuwa wakichelewa ama kutokuona kabisa siku zao.
Ndio.
Je, haya si madhara yanayotokana na vidonge?
Nadhani kwanza na kitu kimoja ambacho huwa tunashauri sana kwa watu ambao wanataka kutumia hizi huduma za uzazi wa mpango ni kuweza kuwasiliana na madaktari. Na ndio maana hapa unaona kama mfano kwenye hili banda hapa, hao wote ni wakunga na manesi na madaktari ambao watakupa ushauri wa namna sahihi za kuzitumia. Watu wengi wanakosea sana kwenye utumiaji, wana misuse products. Unaona? Kwa mfano vidonge kama vya kwetu vina hadhi na ubora ulio juu kabisa. Lakini hii si maana yake kwamba mtu anapaswa kuvitumia ndivyo sivyo. Lazima vitumiwe kwa masharti ambayo yanapaswa kutumika, na akifuata masharti hayo kwa kweli baada tu ya kuacha zake ataziona kama kawaida. Kama kuna issue yoyote basi anaweza kumuona daktari wake akamwambia hii inatokana na hivi na hivi na hivi na dozi inakuaje hasa.
Okay. Unawaambia nini wanaume ambao baadhi ya wanaume ambao mara nyingi wamekuwa wakijiweka mbali na uzazi wa mpango hasa kwa akina mama na kujikuta akina mama pekee ndio wanakuwa kama wanalibeba hilo jukumu peke yao?
Kwa kweli sisi kama wanaume mimi nikiwa mwakilishi wenu leo hapa, unaona kwanza nimevaa t-shirt ya Trust Lily, nasema vidonge vya majira. Kwanza tuondoe hii kasumba kwamba masuala ya uzazi wa mpango ni masuala ya mwanamke peke yake. Uzazi ni baina ya watu wawili, mwanamke na mwanaume. Sisi kama wanaume tuna nafasi kubwa sana, na nafasi hiyo inaanza kwanza kuwapa fursa vile vile wanawake na wao kuwa sehemu ya maamuzi. Ndio maana nasema mwili wangu maamuzi yako, kwa tafsiri ya mwili wa mwanamke maamuzi yake. Lakini vile vile tunapaswa kuwa na umakini katika kushauriana vizuri na wake zetu na wapenzi yetu, na ikibidi kama kwenda kwa daktari, ikibidi kama kwenda kwa nesi au mkunga au mtaalamu wote wa afya, tufanye haya mambo kwa pamoja, tupangilie uzazi kwa pamoja. Sisi sio kwamba tunaweza kujitenga sisi kama kisiwa, hapana. Sisi tupo pamoja na wanawake, tunapaswa kuwa pamoja na wanawake kwenye maamuzi yetu yote yanayohusiana na masuala ya uzazi.
Neno moja la mwisho kwa serikali.
Kwanza ningependa sana kushukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Afya. Kwa kweli wamejitahidi sana katika kuendeleza sekta hii ya masuala ya uzazi wa mpango. Lakini vile vile kama ningeweza kutoa labda ombi ama ningeweza kutoa mwangaza kidogo juu ya swala zima ya namna upataji taarifa wa masuala ya uzazi wa mpango, hususan kwenye bidhaa za uzazi wa mpango. Kuna bado asilimia kubwa ya wanawake ambao hawapati taarifa hizi kutokana na miongozo mbalimbali ya namna ya upatikanaji wa taarifa wa bidhaa za uzazi wa mpango. Naelewa of course issue inakuwa ni kwamba Namna gani tunaweza kucontrol kwamba upatikanaji taarifa huu uweze kufikia wahusika, unaona, nisifikie watu kama watoto na watu kadhalika, lakini bado tuna jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tunafikia watu wengi zaidi juu ya masuala ya uzazi wa mpango na umuhimu wake, hususan kwa sehemu ambazo ni ngumu zaidi kufika, ni the hard to reach areas vijijini. Mimi wazazi wangu watoka huko Rukwa huko, unaona, bado sana masuala ya uzazi wa mpango na upatikanaji wa bidhaa za uzazi wa mpango inabidi kuwe na nyanja mbalimbali za watu kuweza kupata huduma hizi.
Asante sana.
Nashukuru sana Global kwa kufika hapa, na sisi kama Trust Liz na Trust Lily tunathamini sana mchango wenu katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata taarifa sahihi juu ya masuala yanayowahusu, ikiwemo masuala ya uzalishaji kama ambavyo tunaona na shughuli ya Aunty Latifa na mama hawa wa mama ntilie, lakini vile vile masuala ambayo yanagusa moja kwa moja ikiwemo masuala ya uzazi wa mpango ambayo kwa kweli yana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Niko na moja kati ya mama lishe ambaye amejitokeza au ni moja kati ya mama lishe ambao wameweza kujumuika leo katika tamasha la mama lishe. Atajitambulisha kwa majina yake.
Mimi naitwa Fatma Michael Banda.
Una kipi ambacho unaweza ukatuambia kuhusiana na nyinyi mama lishe kwa mtu ambaye pengine anawachukulia yani kawaida? Kuna kitu gani ambacho kiko ndani ya mama lishe kikubwa ambacho kinafanya kadri siku zinavyozidi kuongezeka mama lishe wanazidi kuongezeka?
Yaani biashara kwa kweli ni mzuri, unajiwezesha kwa mambo yako, lakini tu kuna ugumu wa vifaa vya kutumia pale kwenye biashara. Lakini ni kazi ni mzuri ambayo tunalea watoto wetu, watoto wanasoma kila kitu.
Mama lishe ni kazi kama kazi nyingine. Vipi kwenye swala la elimu ya usafi pamoja na lishe?
Bado sijakuelewa.
Mama lishe ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Vipi kuhusiana na swala la elimu juu ya lishe ya aina ya vyakula ambavyo mnavitoa?
Ni kazi nzuri tu,
Ni nzuri. Na swala la usafi, je, mnazingatia swala la usafi maeneo ya kazi?
tunazingatia ndio. Kwa mfano kama tunaweka maji ya moto, wananawa wateja wetu, vifaa vinakuwa safi kama kawaida. Akija mteja mazingira yanakuwa ni mazuri. Mteja anavyokuja anaangalia kwanza mazingira ya hapo unapofanyia biashara.
Okay, changamoto gani kubwa mnakutana nayo maeneo yenu ya biashara?
Changamoto kwa mfano kama wateja wengine wewe wanatuchukulia yani kama sisi mama lishe ni watu kwa mfano kama yani wa kujiuza. Utaona tunakutana na misukosuko mingi kwa kweli. Mtu anakutongoza, anajua pengine labda unafanya mambo ya kutafuta mabwana, kumbe hapana. Sisi tuko pale kwa kujitafutia maisha na tuna misimamo yetu.
Una neno gani kwa serikali kuweza kuwasaidia ama kuwatatulia changamoto zenu?
Sisi tunaomba changamoto zetu ni ambazo zipo kwenye biashara, hatuna misingi ya kujiongezea pale kwenye biashara, tunahangaika, maisha ni magumu. Kwa hiyo tunaomba mikopo, serikali ituwezeshe mama lishe tuzidi kujiwezesha kimaendeleo zaidi, ila misingi hatuna. Hilo ndo tunalolia ni kubwa sana kwa kina mama lishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.